Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Siku ya Jumatano, masomo yetu tunayapata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 16 aya ya kwanza hadi ya 5 na aya ya 9 hadi ya 15. Injili tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Nitaisoma Injili. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Katika kitabu cha Kutoka, mpendwa mtazamaji, sura ya 16, wana wa Israeli wako jangwani, wamefika katika bara Sini. Huko wana wa Israeli wanaanza na ile tabia ambayo walianza mara ya kwanza, sasa hivi imekuwa ni mwendelezo, wakaingia katika dhambi kubwa ya manunguniko, na wanamnungunikia Musa aliyekuwa kiongozi wao na Haruni ambaye ndio walikuwa viongozi wa kiroho, wakiwa wanaliongoza lile kundi kwenda katika ile nchi ya ahadi. Na maneno yao ni haya kwamba mmetuleta huku jangwani ili tuje tufe kwa njaa. Ni afadhali tungebakia kule Misri tulipokuwa tumekaa kwenye sufuria zenye nyama, tulipokula vyakula hata tukashiba. Kwa nini mmetutoa huku kututia katika bara hili na kutuua kwa njaa na kusanyiko lote hili? Mwanadamu anasahau haraka sana matendo makuu ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyatenda. Kama Mwenyezi Mungu aliweza kuipasua bahari ile ya Shamu wakapita, na wao wakaimba nyimbo wakasema Bwana amewaua watesi wetu, wakashangilia. Mpanda farasi wakasema farasi na mpanda farasi amewaangamiza. Walishangilia, walimwimbia Bwana kwa sababu ametukuka sana. Kama Bwana aliweza kuwavusha katika ile bahari ya Shamu, je, asingeweza pia kuwatoa? Asingeweza kuwapatia chakula katika magumu waliokuwa nayo? Wakaingia katika manunguniko, wanafikiria kurudi Misri, wametamani vyakula vya Misri katika utumwa. Hadi leo mara nyingi sana katika safari ya maisha ambayo tumekuwa nayo, katika safari ya maisha ya kiroho, katika wito ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, wito wowote ule uweze kuwa wito huu wa maisha ya kitawa au padre au maisha ya ndoa au maisha yote ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagulia, au katika kazi yote ambayo umeifanya, tunaanza mwanzoni vizuri sana, kati kati ya safari au baada ya safari tu tunaanza manunguniko. Mwenyezi Mungu, huyu mtu uliyenipatia mbona yuko hivi? Afadhali ungenipatia yule fulani. Ulishafunga ndoa, umeshavuka bahari ya Shamu, huwezi ukarudi tena. Tunaanza kukumbuka masufuria ya Misri. Masufuria ya Misri yamewapelekea watu wengi kuweza kujitamkia maneno mabaya kama wana wa Israeli. Hatumwamini Mwenyezi Mungu katika njia hii. Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nimesikia manunguniko yao ya wana wa Israeli. Haya sasa, waambie nitafanya muujiza. Jioni mtakula nyama na asubuhi mtakula mikate. Ndipo mikate ikashuka.
Na ile mikate walipoona wakasema, nini hii? Ndipo Musa akawaambia, huo ndio mkate Bwana amewapatia ninyi mle. Wakaita mana. Jioni akawaletea nyama kware, wakala wakashiba, wakasonga mbele. Kwa mara ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu anauleta mkate kutoka mbinguni ili kuweza kuwashibisha taifa ili waweze kusonga mbele, wafike katika ile nchi ya ahadi. Hadi sasa Bwana anatushibisha kwa chakula chake. Ekaristi Takatifu ndicho chakula ambacho kinashuka kutoka mbinguni. Wale watu wote ambao wanapita katika mazingira magumu jangwani, kuna kipindi unajisikia ukavu, unajisikia kuchoka, ile nguvu ya mara ya kwanza ulikuwa nayo imeisha. Nguvu ile ya sala ulivyokuwa na sali mara ya kwanza unabubujika, unaona haipo, haipo tena. Mara ya kwanza ulipokuwa unasali ukaona kuna uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini kuna ukavu ndani ya nafsi yako. Unahitaji sana Ekaristi Takatifu, chakula cha kiroho kinachoshuka kutoka mbinguni cha kusaidia uweze kusonga mbele. Safari bado ni ndefu. Usiingie katika dhambi ya manunguniko. Mwenyezi Mungu kukuleta katika safari hiyo anajua na kukupeleka. Manunguniko yaliwafanya wengi wana wa Israeli wasifike katika nchi ya ahadi, walikufa jangwani. Na wewe mwenyewe pia usije ukafia katika njia hii ukashindwa kuingia mbinguni kwa sababu ya manunguniko. Mshukuru Mwenyezi Mungu katika njia ambayo amekuchagulia. Ana mpango na wewe ufike kule ambako anataka ufike. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.